Nini kilibadilika hapo katikati ghafla mechi mkatoa huku na kupeleka uwanja wa Taifa kwa Mkapa?
Ratiba ya awali ilikuwa ni KMC.
Ndio.
KMC ni uwanja mdogo kulinganisha na hadhi ya mechi ya Azam na Simba. KMC unatotosha tukicheza na timu nyingine kwa maana ya KMC Stadium. Tukicheza kwa mfano na Dodoma Jiji, tukicheza na Mashujaa unatutosha na wakati mwingine haujai. Lakini KMC Stadium hiyo hiyo versus Azam FC unakuwa ni uwanja mdogo kwa sababu ile mechi kidogo inavutia watu kuja wengi. KMC unaingiza watu 5,000. Kwa hiyo wakitaka kuja watu 7,000 tu kwenye mechi ya Azam dhidi ya Simba, maana yake tayari uwanja ni unakuwa hautoshi. Kwa hiyo tukaomba kwa mamlaka husika kwa maana ya serikali na tukawapelekea hoja zetu, wakakubali na wakakubali kutupa uwanja wa Mkapa, pamoja na kwamba uwanja upo kwenye matengenezo, kuna sehemu nyingine hakuna viti vimeshang'olewa kwa ajili ya kubadilishwa, lakini serikali wakajali zaidi mashabiki na ndio maana wakakubali kutupa uwanja huo. Lakini bodi ya ligi vile vile, pamoja na kwamba muda ulikuwa ni mchache wa kubadilisha uwanja, lakini wakawa very flexible kukubali kubadilisha venue na wakatupeleka Benjamin Mkapa.
Umesema hapo kwamba pointi moja ni kama kuichezea shilingi chooni. Na inawezekana msimu huu ubingwa ukaamuliwa katika tarehe ya mwisho kabisa, na inawezekana hata pointi zikalingana, lakini utofauti wenu na wenzenu kwamba wanafunga sana magoli mengi. Lakini Simba mwanzo alikuwa anafunga magoli mengi, sasa hivi kidogo imepunguza na kuna baadhi ya wachezaji kidogo wanakosa sana mabao. Plani ya mwalimu pia ikoje katika kuimprove ubora wa wachezaji?
Kwa sisi tuna advantage ya pointi moja ambayo inaweza ikakupa ubingwa vizuri tu. Kwa sasa sisi focus yetu zaidi ni alama tatu, ndio kitu muhimu. Wengine wanafunga magoli mengi zaidi kwa sababu wanaamini pengine tunaweza tukaja tukafungana kwenye pointi, magoli yakaja yakatuokoa.
Na hicho ndio kitu ambacho nakizungumzia.
Ehe. Sisi tunachoamini tutawaacha kwa pointi, kwa hiyo pointi ndizo ambazo zitatuokoa. Kwa hiyo tuendelee ku accumulate pointi kwenye kila mechi. Kwa hiyo sisi tuko comfortable na aina yoyote ya ushindi ambao tunaupata.
Lakini kumbuka wakati huo Wakati huo pia mjakutana ninyi kwa ninyi, nyinyi na Yanga.
Tutakutana tu tarehe 8 sio mbali. Kwa hiyo sisi tumejikita zaidi kwenye kukusanya alama tatu kwa sababu ndizo ambazo zitakwenda kutupa ubingwa, kwa sababu tuna advantage ya alama moja dhidi ya wapinzani wetu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.